Okay, asante mfuatiliaji. Okay, asante mfuatiliaji wa Jifunze Leo TV. Usikose kusubscribe channel hii ili uweze kupokea video nyingine zaidi na zaidi. Alama hii hapo nyekundu bonyeza, halafu alama ya kengele itatokeza, ibonyeze. Ukishaibonyeza tayari utaendelea kupokea matukio. Okay, leo tuzungumzie kitu kinachoitwa self confidence, yani kujiamini. Kwenye maisha kila siku, ili ufanikiwe kufanya mambo fulani, ni lazima mtu ujiamini kwenye kila nafasi uliopo. Wewe uwe unafanya kazi yako binafsi, uwe umeajiliwa, uwe ni mwanafunzi, unafanya kazi yoyote ile, lazima ujiamini. Au katika hali yoyote ile ya kufanya jambo, uwe mwanasiasa, lazima ujiamini. Nini maana ya kujiamini? Kujiamini ni hali ya kuamini uwezo wako ulionao na kufanya mambo na kuyakamilisha katika mafanikio. Lakini kwa nini watu wengi wanashindwa kujiamini? Kuna vipengele vingi vinawakwamisha kujiamini, lakini leo ngoja tukaangalie sababu zitazokufanya wewe uweze kujiamini. Sababu zitazokufanya wewe uweze kujiamini. Sababu ya kwanza ni kwa habari ya kuvaa vizuri. Dressing well. Dressing well. Habari ya kuvaa vizuri. Hivi umewahi kukutana siku moja na mtu labda amevaa suti na mwingine amevaa tu nguo imechoka choka, alafu wote wapo mjini? Ni yupi huwa anaonekana anajiamini hata anaposalimiana na mtu, hata anapoongea? Ni yupi anayojiamini? Ufikiria tu mpo kwenye mkutano, kwenye jopo la watu wengi, halafu ikatokea mmenyosha vidole wote wawili. Atakavyoongea yule aliye dress well, aliyovaa vizuri na yule ambaye hajavaa vizuri, vitatofautiana tu katika kujiamini. Mmoja atahisi kwanza ni mtu ambaye hawezi, kwa hiyo inapunguza wewe kujiamini. Kitu kingine, ili uweze kujiamini, tunasema sikiliza hotuba zile ambazo zinakutia hamasa kufanya mambo fulani. Listen to motivation speech. Unajua katika maisha kuna watu wengi wanaweza kufanya mambo mazuri sana, ila sasa kinachowakwamisha ni kwa habari ya kujiamini, kwamba anapotaka kufanya ile jambo anajikuta haliwezi kwa sababu anakuwa na maswali mengi sana. Hivi mimi naweza kweli? Ninavyoonekana hivi watu watasemaje? Inakuwaje? Anashindwa kujiamini. Lakini hebu jaribu kusikiliza zile hotuba za watu ambao wamefanikiwa. Unataka labda kuwa tajiri, hebu sikiliza labda hotuba za kina Jack Ma, sikiliza hotuba za kina Zuckerberg, sikiliza hotuba za kina Bill Gates au matajiri ambao wapo duniani, alafu watakwambia vitu ambavyo walianza navyo wao kwenye maisha yao, alafu wakajikuta wameweza. Ndipo utajiamini wewe kufanya mambo ambayo utakuwa ufanye. Kwa hiyo sikiliza hotuba zile ambazo watu watakutia hamasa. Labda sikiliza, labda utakuwa mwanasiasa mzuri, utakuwa mwanasiasa mzuri. Sikiliza hotuba za mwanasiasa ambao unampenda, alafu anatoa hotuba ambazo zile zenye hamasa. Kwa hiyo itakujengea njia mojawapo ya kujiamini. Kitu kingine ni kwamba ili kujiamini, jaribu kwanza kufanya mazoezi ya kuongea mbele za watu. Practicing to speak in group, kwamba jaribu kufanya mazoezi ya kuongea kwenye kundi la watu. Watu wengi sana huwa inafika wakati unajikuta labda nitakuwa uzungumze kwenye kundi fulani, alafu unaona aibu, unajihoji kwamba watanionaje, labda kwa sababu siwezi. Lakini kupitia makundi madogo madogo ambayo ulikuwa nayo popote pale, inaweza kuwa labda ni shuleni, inaweza kuwa na marafiki zako, alafu test kuongea kwenye makundi ya watu. Leo ongea na kundi la watu watatu, alafu kesho ongea Kwenye kundi la watu watano, kesho ongea kwenye kundi la watu 10, alafu watu 20. Utakuta kwamba kadri unavyozidi kufanya mazoezi unajikuta kwamba unatengeneza ile hali ya kujiamini kwamba ha, kumbe na wewe naweza. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ya kuweza kufanya wewe ujiamini. Kitu kingine anasema ili uweze kujiamini, hebu jaribu kwanza kuwa tengeneza pozi zuri wakati unazungumza na watu, wakati wa kuongea. Tengeneza pozi zuri wakati wa kuzungumza na watu. Inategemeana, unajua kujiamini inategemeana. Mtu mwingine unashangaa amesimama anaongea na mtu lakini anaonekana ambaye ameshika shavu, anaonekana ni mtu mwenye mashaka, anaonekana mtu mwenye kuchezeshezesha vidole, anaonyesha mtu mwenye kusita sita, lakini kwa sababu ya kuto kujiamini. Kwa hiyo ili kujiamini, kwanza unapoongea na mtu yeyote, wewe kwenye kundi la watu au mtu mmoja na mwingine unaongea naye, hebu tengeneza pozi vizuri kabisa ambalo linaweza kufanya wewe kwamba sasa hapa naweza nikajiamini. Mtu mwingine huwa anaweza kufanya kukunja mikono kifuani kwake na kuishika kwamba anaonyesha kwamba kujiamini. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kufanya wewe uweze kujiamini. Kitu kingine tena, ili uweze kujiamini katika maisha au katika kufanya mambo fulani katika maisha yako na kufanikisha, tunasema kwamba popote pale, hebu jaribu unavyoonekana kwamba unajiamini, ni kwamba tembea kwa haraka, tembea kwa haraka, tembea kwa haraka, tunaomba walking fast, walking fast. Hivi umewahi ona labda siku moja umetembea mtaani, umetembea labda katikati ya mji, kuna mtu mwingine anatembea pole pole na mwingine anatembea ana hatua kwa haraka. Kwa moja kwa moja pale unajua kwamba yupi hapa anajiamini. Hata ghafla akatokea mtu anauliza swali, "Hey, wewe unaitwa nani?" Yule ambaye anatembea kwa haraka anaweza kumjibu kwa haraka na akaonyesha kwamba ana ujasiri fulani. Kwa hiyo moja kwa moja akaonyesha kwamba kwa sababu alikuwa anatembea haraka, anaonyesha kwamba mtu anajiamini. Pia mtu moja kwa moja kumkabili mtu anayetembea kwa haraka na mtu anayetembea kwa polepole, ni rahisi kumkabili mtu anayetembea polepole kwamba huyu mtu hajiamini na kitu fulani. Labda hata matapeli wanaweza kaangalia mtu ambaye pia anatembea kwa polepole na ikawa rahisi kwao kuja kwako, lakini kama unatembea haraka mjini, unaonyesha umekaza hatua zako, then unaonekana kwamba tayari wewe unajiamini. Kitu kingine cha mwisho kabisa kwamba vitu gani vitakufanya pia ujiamini, vitu gani vitakufanya ujiamini ni kuwa na body fitness, kuwa mkakamavu. Unajua mkakamavu kwa nini? Labda unataka kuongee mbele ya kundi kubwa la mkutano, labda wewe ni mwanasiasa unayechibukia au unayeibukia, unataka kuongea mbele ya mkutano labda wa kijiji au wa kitongoji, uombe kura. Cha kwanza sawa, lazima kwenye maisha yako ujitengeneze hali ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Fanya.